Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja huku matembele ya pili, na lengo la kuja huku ni kuja kwa dada yetu ambaye tuliongea naye mara ya kwanza, nakumbuka nimleta hapa, lakini pia nikaonesha changamoto zake ambazo anazipitia. Na tulisikia historia yake kwa ufupi, ambapo alikuwa ametoka nyumbani kwao huko Mbeya. Kuna mtu alikutana naye tu akamwambia, bwana, njoo Dar es Salaam kwa ajili tu ya kuweza kujisaidia na wewe kwa ajili ya kupambana na nini na maisha. Lakini alipokuja huku huyo mtu akamtelekeza huko Dar es Salaam, kwa hiyo akawa hapatikani kwenye simu, kamtafuta kajitahidi hivyo hakumpata kwenye simu. Lakini pia akatokea tu mtu ambaye hamfahamu, hawajuani, alivyomkuta anateseka, akamwambia basi sawa, ngoja mimi nikusaidie uje ukae sehemu kwangu. Ndio maana akamhifadhi hapa. Lakini pia kutokana na maisha, unajua na mtu ambaye anakuja amekuokota ni njiani, basi hategemei kama utakaa sana, kwa hiyo utajipanga utarudi kwenu. Kwa ina maana kuishi kwa mtu ambaye unajua huyu mtu amekusaidia tu, nao inakuwa ni changamoto nyingi nyingi. Kwa hiyo nikaona sasa yeye akaniambia, kaka bwana, mimi nataka kufanyaje kurudi nyumbani. Lakini kabla ya kurudi nyumbani atatuelezea situation, kwa nini ambacho kimempelekea yeye kutaka kurudi nyumbani. Habari yako dada?
Nzuri.
Tangia siku tulivyoondoka hapa.
La nzuri, tunaendelea vizuri.
Endelea vizuri.
Ndio.
Nakumbuka juzi ulinipigia simu wa sijui kama ulikuwa unalia, lakini uongeaji wako ulikuwa ni kama ni mtu ambaye kama unalia hivi. Ukaniambia, kaka, naomba unisaidie, usione kama nakusumbua, lakini mazingira nayopitia ni magumu sana. Ni nini changamoto kilichokufanya mpaka ukanipigia simu siku ile?
Nikupigia simu kwa saa huyu dada ambaye nakaa naye hapa aliniambia mimi tarehe 6, yaani kufika tarehe 6 huu umeshaondoka hapa nyumbani, mimi nina wageni wanakuja hapa nyumbani. Alisema mimi kitanda changu hakiwezi kikabeba watu wanne, kwa sababu huyu ambaye anakuja na watoto wawili na yeye huyu dada na mimi tungekuwa watu wanne hapo kitandani. Alisema hii kitanda hakiwezi kabeba watu wengi namna hii, lazima uondoke. Sasa mimi nikasema, sikumjibu, nikasema haya. Nikasema haya, nashukuru, lakini umenitendea wema. Ni kweli, kwa sababu gani? Toka nilivyokuja nimeishi naye vizuri sana sana, ameniweka kama ni dada yake, kwa sababu mtu ambaye akufahamu akujui amekuruhusu kulala kitanda kimoja naye, hii ni tendo la kumshukuru sana Mungu. Sasa hivi ndo nimemwambia kama mi Mungu akipenda naondoka, nashukuru kwa wema wako, Mungu azidi kuzidishia na kukumbuke zaidi, kwa sababu huu wema ulioutenda kwangu umenitendea wema mkubwa mno. Ningefanya nini maisha ya hapa mimi? Ningelala wapi? Ningefanyeje? Basi huyu dada kwa ujumla nasema namshukuru sana alichonitendea. Ndio.
Haya bwana, kwa hiyo ina maana alivyokuambia tarehe 6 uondoke, sasa wewe ukawaza unaenda wapi?
Sikuwa na wazo zaidi, ndio maana nikakupigia simu ili nipate msaada zaidi kutoka kwako ili uweze kunisaidia, la sivyo nirudi nyumbani, kwa sababu sina ujanja, nitaenda wapi baba sasa kama sio nyumbani? Ndio maana nikakwambia kama naomba basi unisaidie msaada nauli niweze kurudi nyumbani. Ndio.
Haya bwana, basi hilo ndo nilikuwa nataka nijue, kwa sababu sasa nyumbani, nadhani umeondoka nyumbani, na kilichokufanya uondoke nyumbani ni changamoto za nyumbani.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi labda unasema umeshindwa Dar es Salaam, unataka urudi nyumbani.
Ndio.
Unaenda kuishije nyumbani?
Ila kwa sababu ni nyumbani, sijui nitakavyoenda kuishi. Najua jinsi nitakavyoishi, Mungu anajua, kwa sababu kule ni nyumbani, tofauti ugenini na nyumbani.
Kule watu ni wengi.
Ndio, ni wengi wanaonifahamu.
Kwa ina maana utakosa sehemu ya kulala au ya kupata sehemu ya kula, si ndio?
Ndio.
Mwanzoni ulituambia kwamba ulifukuzwa kwa ndugu zako kule. Sasa hivi unaelekea wapi ukifika nyumbani?
Sasa nikifika nyumbani, fikia kwa mchungaji.
Sasa kwa mchungaji huko sasa ndo nitakuwa naangalia niende wapi, ndio. Na nitakuwa napiga simu kama nataka nije, atakaye nikubalia, atakaye kataa, basi ndivyo. Tamshukuru Mungu kwa lolote litakalotokea.
Na vipi kuhusu ndugu zako?
Ndugu zangu, kwa sababu hata nilivyokuja huku nilikuja sikumpa taarifa yeyote.
Ndugu yako wote hajui kama uko huko?
Ndio.
Na ukienda kule ina maana ndugu zako, ina maana ukienda kuwalilia shida, bwana mimi sina sehemu ya kukaa, ina maana hawezi kukupokea.
Ni ngumu, anaweza nipokee labda siku ngapi, baada ya muda tena ndio hiyo kuna roho kama ya kufukuzwa inanitesa. Nikaa kwa ndugu sasa nikakaa labda nimalize mwaka, labda nusu mwaka haipo. Labda naweza nikae wiki mbili, ikiwa bahati nzuri mwezi natimuliwa, ondoka.
Na vipi sasa huyo mchungaji ushampigia simu kwamba unaenda nyumbani na utafikia kwake?
Nitampigia nitakavyokuwa nakata tiketi ndo nitampigia.
Sasa kwa nini unakuwa unamshtukiza?
Na uone kama unamshtukiza?
Hamna, hata chukia.
Ni nani yako?
Ni mchungaji.
Au kwa sababu ni mchungaji? Kwa sababu ni mchungaji kwa unaamua kumpigia muda wote.
Ni mchungaji. Sasa sija atakalo nijibu litakuwa zuri, halitakuwa baya.
Ulishawahi kukaa kwake?
Nikienda huwa nakaa wiki, wiki mbili, ikitokea labda hata mwezi naweza nimalize, afu ndo naga naondoka.
Kwa ina maana pale utakaa ni kwa muda, sio kwa milele.
Ndio nitakaa kwa muda.
Na baada ya hapo sasa unatoka kwa mchungaji unaenda wapi?
Nitaenda kijijini kwetu kwa sababu mchungaji ninakoenda yupo Mbeya mjini huko. Mimi kwetu ni wilaya ya Rungwe, Mbeya hiyo hiyo ila ni wilaya ya Rungwe, vijijini huko.
Kijijini. Haya bwana, sisi tulikuja leo kwa lengo moja. Cha kwanza ulinipigia simu ukaniambia, kaka, mimi sasa hivi maisha ya Dar es Salaam naona ni magumu. Je, mtu akikutafutia chumba cha kukaa hapa Dar es Salaam uendelee kukaa, utaweza kuendesha maisha Dar es Salaam?
Maisha ya Dar ni ngumu kidogo. Kwa sababu gani? Vitu ni vingi ni vya hela. Sasa maisha ya kuishi bila hela ni ngumu.
Kwa unaamini kwamba maisha Dar es Salaam yawezi?
Kuyaweza nayaweza, ila ninaweza pale endapo na mtaji, nafanya biashara na najishughulisha, ndipo naweza kuyaishi hayo maisha.
Kwa hali yako hii ilivyo wewe ninavyokuona mimi, kwa sababu sasa hivi sehemu ambayo inafanya sana kazi ni sehemu moja, si ndio? Sehemu ya upande ubavu mmoja, si ndio? Sasa kwa hali yako kama ulivyo hivi, Dar es Salaam inahitaji pilika pilika, inahitaji ujihangaishe huku uende huku uende huku. Sasa hiyo kwa hali yako hii kweli unaweza ukaiweza kweli ukamudu?
Ndio ndo maana ile mara ya kwanza nilisema mimi kwa maisha haya kama genge, kwa sababu nakaa naweza nikauza.
Sasa biashara watu wanauza genge ni wengi dadangu huko mjini. Biashara inatokana pia na hiyo, itaenda au isiende. Sometimes inaweza biashara ikadoda. Genge unaweza hilo genge unataka ulifungue, sometimes likaja likadoda. Ufanye biashara uuzi, utateseka tena. Leti. Haya, tufanye ukirudi nyumbani unaweza ukafanya biashara gani?
Nyumbani naweza nikafanya zile biashara ambazo ni biashara ambazo haziwezi zikaharibika. Mfano mchele hauharibiki kama nauza. Kuna samaki wanaharibika lakini sio sana kivile. Nyanya naweza niweke nyanya kidogo zisiwe nyingi kwa sababu nyanya zinaharibika.
Ndio hivyo vitu naweza nikauza, vingine vikionekana ambavyo naweza kuviuza, vingine naweza nikaongezea ongezea, naweza nikauza. Ndio.
Sasa mimi kwa ushauri wangu, mimi naona bora urudi nyumbani kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Cha kwanza kule ni watu ambao wanakujua. Umeelewa? Kule nyumbani watu wanakujua.
Ndio.
Halafu pia itakuwa ni rahisi sana wewe hapo kwa ajili ya kufanya pia biashara kule kule nyumbani.
Ndio.
Kwa sababu watu ukizungukwa na watu wengi wanakujua, hata kama ukipata tatizo inakuwa ni rahisi sana watu kufanyaje kukusaidia.
Kunisaidia.
Umeona? Ukipanga chumba huko Dar es Salaam, sawa, na mimi niko mbali, utapata tatizo. Umeelewa? Mpaka watu waje kusupport, waje kunitafuta mimi nao ni tatizo. Umeelewa? Lakini pia unapanga sehemu, lazima uwe na watu ambao kidogo wanakujua kutokana na hii hali yako, sawa?
Ndio.
Alafu unaenda kuanza maisha.
Ndio.
Umeelewa? Itakulia ngumu sana. Mimi cha ushauri wangu bora rudi tu nyumbani. Sawa? Hivi nauli ya kwenu uniambia shilingi ngapi?
Nisema 65.
65,000.
Ndio.
Nauli ya kwenu, si ndio?
Ndio.
Basi mimi nitakusupport nauli ya kwenu, lakini pia nitakupa pia na pesa ambayo itakusaidia kwa ajili ya mtaji. Kuna mtu nilimpigia simu jana nikaongea naye, alinipigia simu yeye muda su akawa anahitaji kukusaidia, lakini kuna vitu ambavyo alikuwa ananiuliza vingi kutoka kwako, lakini pia alikuwa anahitaji kwa ajili tu ya kukupangia, lakini pia alikuwa anahitaji ya kuendeleza kwa vitu vingi, lakini pia tukafikiria ni nani ambaye alikuwa anakusimamia huku, lakini pia kutokana na hali yako hii ni ngumu sana, kwa sababu Dar es Salaam huna ndugu hata huyu, hata ndugu mmoja, ina maana itakuwa ngumu sana kwako kusurvive huko Dar es Salaam, umenielewa?
Ndio. Ndio.
Na kutokana na hali yako. Lakini ungekuwa ni mtu mzima ambaye unaweza kujihudumia kitu chochote, basi tungekuwa tuko lazi kwa ajili ya kukusaidia kwa kitu chochote, sawa? Nitakupa pesa hapa kwa sababu huyu mtu alinitumia pesa akaniambia cha kwanza nikupe nauli, lakini pia baada ya kukupa nauli pia nikupe pesa ambayo itakusaidia uende ukafanye nini biashara. Na kusii, ukipewa pesa za kusaidiwa na watu, basi hakikisha unafanya kile kitu ambacho mtu amekwambia ufanyaje, ufanye.
Ndio. Ndio. Nifanye.
Unajua mtu anapotoa pesa yake anaiombea hii, jamani, hii pesa naitoa kwa huyu dada, basi aende akafanye biashara, Mungu atamsaidia.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo ukienda kwenda kufanya biashara, basi na hakika Mungu pia atakusaidia, sawa?
Ndio.
Haya, uliniambia nauli shilingi ngapi?
65.
65,000.
Ndio.
Haya, hii shilingi 300,000.
Ndio.
Hii ni 300,000, sawa?
Sawa.
Na kuomba kwanza uitunze, alafu pia ukaifanyie vile ambavyo sisi tumetaka ufanyaje, ufanye. Umeelewa?
Ndio.
Ukishafika kule utanipigia simu. Kama ukianza biashara unipigie simu, kaka, nimeanza biashara na nauza biashara fulani fulani fulani, naomba unijulishe, sawa? Safari umepanga nini?
Mpango kesho.
Kesho.
Ndio.
Unaondoka saa ngapi?
Hapa nitaondoka saa niseme saa 5, nitaenda kupanda gari la saa linaloondoka saa 10 au saa 7.
Saa 10 au saa 7?
Ndio.
Sasa kuna shida. Mungu akutangulie sana katika safari yako. Unamwambia nini au unawaambia nini watu wote ambao wamekusupport wewe?
Mi nawashukuru sana, Mungu awazidishie pale walipotoa, Mungu awazidishie na wakumbuke zaidi, na waendelee kufanya hivyo hivyo kwa jinsi watu kama sisi. Mungu awasaidie, Mungu awape maisha marefu zaidi ya kuishi na maisha yenye mafanikio zaidi.
Amina.
Asante.
Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia dada yangu hapa alichokiongea, lakini kikubwa chote tuwashukuru wale wote ambao wameendelea kumsupport dada huyu, lakini pia kwa yule ambaye ametoa mchango huu, basi Mungu ambariki, ampe maisha marefu zaidi, aweze kusaidia watu wengine na wengine wengine zaidi ambao nawaleta hapa kupitia DTV. Hongera kwa wale wote ambao walikuwa wanamsupport dada huyu katika habari yake ya kwanza ambayo nimeitoa, lakini pia hongera na huyu pia aliyetoa hii mchango wake huu, akaniambia basi Fabi mpe kwa ajili ya nauli na nyingine pia itamsaidia kwa ajili ya biashara. Kiasi nilichompa cha pesa sio kikubwa sana. Namba yake ya simu naweka hapo chini kwa yule ambaye atahitaji labda kumuongezea pesa hii kwa ajili itamsaidia nyingine tena biashara, basi itakuwa ni vizuri. Namba yake ya simu iko hapo chini. Lakini pia niwashukuru watu wote. Kesho itakuwa ni safari yake ya kutoka hapa kuelekea kwao Mbeya. Mradi tu akifika salama, basi nitawaambia jamani, ndugu yetu amefika salama Mbeya. Kwa hiyo endeleeni kusupport kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.